Mazuri. Asante sana, asante sana waimbaji, Mungu awabariki. Unaweza ukakaa taratibu kabisa mbele za uwepo wa Bwana. Kama una Biblia yako unaweza ukachukua sasa daftari yako na kalamu yako. Ukiona mtu hana hivyo vitu, ujue huyo mtu ni mgeni mahali hapa, kwa hiyo asikupe shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu na Mungu wetu, katika hili e Bwana, usimtume mtu awaye yote. Tunahitaji kuona utukufu wako, tunahitaji kuona uwepo wako na jina lako likiwa juu yetu e Bwana. Saa imefika ya kusikia kutoka kwako. Mpe kila mmoja kwenye nafsi yake e Bwana sikio lenye usikivu na lenye utii mbele za uso wako. Nijalie mimi mtumwa wako neema e Bwana ya kunena si mapenzi yangu bali mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Neno lako likavunje viburi vyetu, neno lako likatutakase na dhambi na maovu yetu. Neno lako Bwana mabwana likatutenge na uovu katika dunia hii. Neno lako likatupe matumaini mapya e Bwana. Neno lako likatufariji na kutukemea sawa sawa na mapenzi yako. In Jesus name I pray believing. Amen. Neno ambalo Bwana ametujalia katika Jumapili hii ya leo linatoka kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Biblia inasema namna hii: Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndizo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema usikate tamaa, mngoje Bwana kwa subira. Usikate tamaa, mngoje Bwana kwa subira. Usikate tamaa, mngoje Bwana kwa subira. Na maandiko tunayoyasimamia ni Zaburi ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isikilize kwa makini. Swala la kumngoja Bwana au swala la kungoja ni swala muhimu sana katika maisha yetu sisi watu tuliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba Mungu tunayemwamini ni Mungu wa majira na ni Mungu wa nyakati. Yeye hafanyi kazi kwa haraka ya wanadamu. Hapana. Hapana, hafanyi kazi kwa haraka ya wanadamu. Yeye ni Mungu wa majira na ni Mungu wa nyakati. Kwa hiyo usipojifunza kumngoja na kumsubiri Bwana kwa majira na nyakati, uwe na uhakika utavuruga mahusiano yako na Mungu aliye hai. Utayavuruga. Na mfano mdogo tu, muangalie mke wa Ayubu na Ayubu mwenyewe. Wakati wamepita kwenye changamoto, Ayubu yuko kwenye hali ya kumngoja Bwana kwa subira. Mke wake akasema, hapana, huyu Mungu gani anayetuacha tupatwe na mabaya namna hii? Achana naye. Shida ya mke wa Ayubu, alishindwa kumngoja Bwana kwa Subira. Lakini Ayubu alimngoja Bwana kwa subira, na Biblia inasemaje? Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni wa baraka sana kuliko mwanzo wake. Lakini angalia wanawali, mnajua ile Mathayo 25, story ya wanawali 10 waliokwenda na taa zao wakimngoja na bwana harusi. Wale watano walimngoja bwana harusi, lakini watano walichoka kungoja, wakasema sisi tunaenda zetu kulala. Bwana harusi akaja baada ya wao kuchoka kungoja. Ninachotaka kusema ni nini? Unapokuwa kwenye hali ya kuhitaji, ni ngumu sana kungoja. Unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji sijui kufanikiwa, sijui unahitaji nini. Ni ngumu sana kungoja kwa subira, ngumu. Unapokuwa kwenye maumivu, mtu amekuumiza, mtu amekutendea vibaya, ni ngumu sana kungoja. Unataka umjibu saa hiyo hiyo, unataka umuonyeshe kwamba wewe akujue, unataka ufanye tu chochote. Ni ngumu sana kungoja, ni ngumu sana kungoja. Lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mngoje Bwana kwa subira, wala usikate tamaa. Glory be to God. Na unaposhindwa kungoja, sio kwamba utaharibu tu mahusiano yako na Mungu. Unaweza kuharibu mahusiano yako na mkeo, mahusiano yako na mchungaji wako, na kwa sababu tu ya kuto kungoja. Labda niwaambie tu, unajua Ukristo ni maisha. Ukristo sio nadharia, ni maisha tunayoyaishi. Mimi na miaka mingi kwa neema ya Mungu aliyotupa Mungu na mke wangu, mara nyingi nimeonyesha hali ya kutokungoja kwenye ndoa yetu na mke wangu. Nimekuwa mkali kwa sababu mimi huwa napenda kula chakula saa 2 ya usiku, saa 2 kamili pale chakula kiko mezani nakula. Baada ya hapo sinaga business nyingine. Mimi sio mpenzi wa movie wala nini. Yaani nikishakula tu, watoto wasiponiambia baba unalala hapo, naweza nikalala hapo kwenye kochi, lakini huwa naenda kulala. Lakini wakati mwingine mke wangu saa 3 chakula akijaiva, mimi huwa nashindwa kungoja, naenda zangu kulala tena nimekasirika. Nimekasirika kwamba kwa nini chakula mpaka sasa hivi bado saa 3 hii, na wewe unajua mimi nakulaga saa 2. Sasa hapo nasubiri kuja kubembelezwa kidogo, baba sijui nini hivyo, sijui nini na nini, upitipitiwe. Yaani nakasirika na siji kwa chakula mpaka asubuhi. Kwa sababu gani? Nimeshindwa kungoja, nimeshindwa kungoja kwa subira. Kwa hiyo mke wangu amevumilia sana, lakini sasa hivi Mungu amenifundisha naweza angalau kungoja ngoja subira. Sasa unajua unapobembelezwa namna hiyo, ujue kwamba na wewe kuna siku utakamatwa kwenye kona, utahitaji ubembeleze. Si unapenda wewe kubembelezwa, bembelezwa, uje upetiwe petiwe, tumechelewa kidogo. Kuna siku na wewe utakuja kubembeleza. Sasa kuna siku tumetoka bwana, mimi na mke wangu tunakwenda mahali. Tumekwenda, tulipofika mahali nikamwambia okay, nisubiri hapa, mimi naenda kutafuta tafuta bidhaa na nitarudi sasa hivi. Kangoja, kumbe na mwenzangu ameshindwa kungoja, ananipigia simu, mimi naacha funguo ya gari hapa, utanikuta narudi zangu nyumbani, tutaonana huko. Kwa nini usiningoje? Kwa nini usiningoje? Sijui alikuwa ananilipizia kisasi, ile na kususa susa mambo ya kuni sijui. Mkali kweli, mimi siwezi. Unajua kuna mahali huwa huwezi wewe mwenyewe kufanya chochote. Nilichofanya nikamwambia Mungu, siwezi tena hapa. Siwezi. Naomba tu Roho Mtakatifu shughulika naye ili aweze kungoja. Shughulika naye. Mimi nilichomwambia basi acha hapo funguo. Lakini maombi yangu Mungu akayasikia, akampa subira ya kungoja. Nikaja pale nikamkuta amenuna kidogo, lakini amengoja. Ikabidi na mimi nianze kumbembeleza. Kwani mama sasa ni nini? Kwani ni nini nini? Nakumbuka mimi ninapobembelezwaga na mimi wanasemaga Waswahili, kwa mwali kukiliwa na kwa kungwi lazima kufanya nini? Kuliwe. Usitake wewe ujue tu kubembelezwa wewe, alafu wewe kubembeleza hujui. Ninachotaka kukuambia ni nini? Kwamba swala la kungoja sio kwetu tu na Mungu, lakini hata kwenye maisha yetu namna hii. Ukiwa si mtu wa kungoja kwa subira, utavurugana na mume wako.
Utavurugana na mke wako. Kwa sababu zako zinaweza zikawa ni za kweli kabisa. Unanichomesha mahindi hapa, mimi nimekaa jua kali na nini, sababu zako ni za msingi, lakini subira iko wapi? Sijui tuko vizuri wanangu. Nawaambia Ukristo ni maisha, na mimi nawapa maisha yangu kwamba sihubiri tu kwa sababu nahubiri. Mimi nimeshindwa kuwa mtu wa kungoja kwenye ndoa yangu, mahusiano yangu na nimeona athari zake, lakini over time najifunza kwamba wakati mwingine hata kama umeumizwa, ngoja, subiri. Tuko pamoja wanangu? Usiwe na haraka ya kusema, usiwe na haraka ya kufanya mambo, usiwe na haraka ya kujibu, usiwe na haraka ya kupigana, usiwe na hapana, ngoja, mngoje Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa subira ni namna unavyoishi wakati unangoja. Mngoje Bwana kwa subira. Subira ni namna unavyoishi wakati unangoja. Subira ni tabia inayojengwa wakati wa kungoja. Tabia inayojengwa wakati wa kungoja. Unangoja ngojaje? Unangoja ukiwa na manunguniko mengi. Unangoja ukiwa umeshatukana matusi mengi. Unangoja ukiwa umeshaharibu kabisa. Unangoja. Subira ni namna unavyoishi wakati unangoja. Ni hali ya moyo wenye utulivu na imani, na imani. Ni hali ya moyo wenye utulivu na imani, kwamba naamini tu mwenzangu atakuja. Sijui yuko kilichompata, lakini naamini tu atakuja. Una moyo wenye utulivu na una moyo wenye imani. Ni uwezo wa kuvumilia bila kulalamika, bila kulalamika. Mbona chakula hiki, mbona chakula hiki, mbona kimechelewa, mbona vumilia kwamba kitakuja, ndio kimechelewa, lakini kitakuja. Subira ni kuendelea kufanya kwa usahihi bila kukata tamaa. Yaani sipendi mtu leo asinielewe kwenye somo hili, sipendi, naenda taratibu. Kwa hiyo kungoja bila subira maana yake unangoja kwa hasira na mihemko mingi, nataka kumtafuna mtu. Kungoja bila subira ni kungoja kwa malalamiko, kwa hofu nyingi na kwa hali ya kukata tamaa. Kungoja, ndugu zangu, ni sehemu ya maisha. Hatuwezi kuepuka kungoja, ni sehemu ya maisha. Na subira ni tabia tunayopewa kutoka kwa Mungu. Sasa Mungu anathamini zaidi tabia kuliko matokeo. Mimi nataka matokeo tu kwamba chakula kiwe saa 2 kimefika pale. Lakini Mungu anataka tabia yangu ya uvumilivu, ya kusubiri. Mungu ndio inajalisha sana kwamba nimepata chakula, yeye hajali. Lakini tabia yako ya kuvumilia ilikuwaje? Mungu anajali zaidi tabia ya kungoja, ya kuvumilia kuliko matokeo. Haya sasa kaja, lakini amekuja wakati huo ushatukana matusi, ushafanya nini? Kwa hiyo umepoteza tabia Mungu aliyotaka uwe nayo, lakini matokeo umeyapata. Kwa Mungu hiyo ni hasara. Kwa Mungu hiyo ni hasara. Mungu anachotaka ni karakta, ni tabia. Ndio maana hali ya kungoja Mungu huwa anairuhusu makusudi ili kutengenezee tabia. Nikawa najiuliza mimi mwenyewe, kama nashindwa kumngoja mke wangu chakula kutoka saa 2 mpaka saa 3, hivi nitaweza kumngoja Yesu kweli mpaka atakaporudi? Nitaweza? Jiulize mwenyewe, utaweza kweli? Kama tu hiki kidogo tu hiki ni makelele na nini na nini. Je, Yesu tangu aliposema anakuja na vikwazo tunavyovipata, tutaweza kustahimili na kumngoja? Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu kuna watu wameshindwa kumngoja Mungu abadilishe waume zao. Kuna ndoa zimeharibika kwa sababu wakina mama au wanawake wameshindwa kumngoja Mungu abadilishe waume zao au wake zao.
Sasa umekuwa mtu wa namna gani wakati unangoja, wakati unasubiri? Wakati unasubiri, bado unamwamini Mungu? Bado umebaki kwenye uaminifu wako? Bado unatii mapenzi ya Mungu? Kwa sababu wahenga walisema subira yavuta heri. Maana yake mtu anayesubiri kwa uvumilivu na imani, mwisho wake hupata matokeo mazuri. Mtu mwenye subira hukomaa na kukua kiroho, hujifunza kujidhibiti hasira yake, maamuzi yake, kujibu kwake. Anampa Mungu nafasi. Ndio maana anangoja kwa subira, anangoja kwa subira, anadhibiti hasira yake, anadhibiti maamuzi yake, anadhibiti hali yake hiyo, anajaribu kumpa Mungu nafasi. Glory be to God. Sasa moja kati ya vitu vigumu kama nilivyosema katika maisha, hasa maisha ya imani, ni kungoja, ni kungoja, ni kungoja. Zaburi ile ya 69 mstari wa 3, anasema tumechoka kwa kulia, macho yetu yamedhoofika kwa sababu ya kukungoja Bwana. 69 mstari ule wa 3 Zaburi. Macho yamechoka, yamedhoofika kwa sababu ya kukungoja Bwana. Biblia inaweka wazi kuwa Daudi alimngoja Bwana kwa subira. Na hii ina maana kuwa kuna kumngoja Bwana bila subira. Tunaona na tutaendelea kuona changamoto aliyoipata Daudi, lakini anasema nalimngoja Bwana kwa subira pamoja na changamoto zote hizo. Watu wengi kama nilivyosema wanapoteza ushindi sio kwa sababu Mungu hajibu, hapana, bali ni kwa sababu walishindwa kungoja kwa subira. Walikata tamaa kabla ya muda wake, kabla ya muda wake. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 8, Samueli anamwambia Sauli, utaningoja kwa muda wa siku 7, ndipo nitakapokuja ili niweze kumtolea Bwana sadaka. Lakini ukiangalia Samueli hiyo ya kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 14, Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 mpaka wa 14, Sauli alipoona vita imepamba moto, anapigana na Wafilisti, vita imepamba moto, wanajeshi wanamkimbia na watu wanatawanyika, alishindwa kumngoja Samueli, alishindwa. Ndio maana nimekuambia ni changamoto sana, ni ngumu sana kumngoja Bwana wakati una uhitaji, au wakati unaona uko kwenye hatari, au wakati unaona kwamba umefanyiwa vitu vya kikatili na nini, umeumizwa. Ni mtihani mkubwa kumngoja Bwana. Kwa hiyo Sauli anajua kabisa aliambiwa angoje siku 7. Siku 7 hazijafika, lakini amepatwa na hofu, wanajeshi wanakimbia, nitapiganaje vita? Watu wanatawanyika, nitapiganaje vita? Akaamua yeye mwenyewe kwenda kufanya nini? Kwenda kutoa sadaka, kwenda kuingiza ibada, kitu ambacho ilikuwa sio jukumu lake kama mfalme. Hilo lilikuwa ni jukumu la mtumishi wa Mungu Samuel. Kwa sababu ya kushindwa kungoja, Sauli alipoteza ufalme, alipoteza ufalme kwa sababu tu ya haraka yake. Ndugu zangu, haijalishi tunaona hatari kubwa kiasi gani, lakini Mungu ndio salama yetu. Glory be to God. Mungu ndio salama yetu. Labda nikusomee ile Yeremia ninapozidi kukuwekea msingi hapa, Yeremia sura ya 14 na ule mstari wa 22. Yeremia sura ya 14 na mstari wa 22 anasema hivi, anasema, je, katika vitu vya ubatili vya mataifa kiko kitu kiwezacho kuleta mvua? Je, mbingu zaweza kutoa manyunyu?
Je, si wewe e Bwana Mungu wetu? Kwa sababu hiyo tutakungoja. Nakupenda Mungu wangu, kwa kuwa wewe umevifanya vitu hivi vyote. Glory be to God. Hawa Waisraeli hawa walikuwa kwenye nyakati za ukame, wanahitaji mvua waweze kulima, waweze kupata mavuno, na walikuwa kwenye mtego wa kwenda kuabudu na kuiomba miungu mingine ilete mvua, lakini walitambua, wanajiuliza maswali, alafu wanaona kwamba kila kitu kiko kwenye uweza wa Mungu aliye hai. Ndio wao wanasema sisi hatutakwenda kwenye miungu mingine, tunaitaka mvua sawa, lakini sio kwa haraka yetu sisi tutakungoja. Glory be to God. Nataka mume sawa, lakini sio kwa haraka yangu mimi. Nataka mke sawa, lakini sio kwa haraka yangu mimi. Mimi nitakungoja, kwa sababu ukishindwa kungoja, shetani anaweza kukuletea mwanamke yoyote yule, anaweza, kwa sababu anajua una haraka. Anaweza kukuletea mwanaume yoyote wa kipepo, kwa sababu anajua una haraka. Na ndio maana alipoona Yesu ana mahitaji, amefunga, amechoka, anataka chakula, akajua hapa Yesu hawezi kungoja. Akamwambia, wewe ukiniabudu mimi sahihi, mimi nakupa kila kitu hiki unachokiona nakupa. Yesu akamwambia, mimi hata kama ninahitaji, lakini ngoja nimngoje Bwana. Alikataa mafanikio ya haraka haraka kwa sababu alijua yatamkosti ibada yake kwa Mungu aliye hai, yatamkosti. Leo hii kuna watu wanaabudu mashetani kwa sababu ya haraka ya mafanikio, wanaabudu waganga wa kienyeji na mizimu kwa sababu wanataka tu haraka ya kuendesha magari mazuri. Haraka yako ndio kifo chako cha imani. Lazima tujifunze kumngoja Bwana kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kuleta mvua kwa majira na wakati wake. Glory be to God. Kwa hiyo hawa jamaa wanasema sisi hatutakwenda kwenye miungu mingine, sisi tutakungoja wewe Bwana. Glory be to God. Unamkimbia mume wako kwa sababu hajabadilika, unashindwa kumngoja Bwana. Utaenda kwa mwanaume gani ambaye hutahitaji kumngoja Bwana ambadilishe? Yupi? Yupi? Kama unabisha, muulize mama mchungaji yule pale, na yeye alimngoja Bwana asubiri mimi nibadilike. Kama asingekuwa na hiyo hali ya kungoja, angekata tamaa. Lakini hali kadhalika hata mimi nilimngoja Bwana nikisubiri yeye akae vizuri. Lakini kama nisingelikuwa na hali hiyo, tusingelikuwa leo hii tuko hivi pamoja. Haiwezekani. Kwa sababu anayebadilisha mume au mke sio wewe, pamoja na uhodari wako wa kuongea. Sasa sikwambii uache kuongea, hapana. Wewe ongea sana kwa ajili ya mume wako, una nafasi yako. Ongea sana kwa ajili ya mkeo, lakini nataka nikwambie anayebadilisha ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi watu huharibu makusudi ya Mungu kwa sababu ya haraka inayotokana na hofu. Haraka inayotokana na kufanikiwa, kwamba wenzangu wanaendesha magari, niliyosoma nao wana nyumba, sio nini. Kwa hiyo anakwenda kwa waganga, anakwenda kwa nini, mradi tu aharakishe haraka yake. Inaenda taratibu. Angalia Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza kuendelea. Kilichowakosti wana wa Israeli ni nini? Musa yuko anaongea na Mungu mlimani, wao wameshindwa kumngoja, wameshindwa kumngoja. Wakasema hatujui kilichompata huyo Musa na Mungu wake huko, hatujui. Haruni, tutafutie miungu itakayotutoa hapa kutupeleka tunakoelekea. Kwa hiyo haraka yao iliharibu uhusiano wao na Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu walishindwa kungoja kwa subira, wakaingia kwenye ibada za sanamu na mwisho wa siku wakaingia kwenye hukumu ya Mungu aliye hai. Nakumbuka Dada mmoja tulikuwa tunasoma naye na kijana mmoja. Sasa yule kijana alikuwa ni askari. Alikuwa ni askari lakini alikuwa anasoma course ya education. Kwa hiyo wakadate, wakachumbiana vizuri, lakini yule msichana akapata maneno ya wasichana wenzake, akasema, unaolewa na askari polisi, mtatoka leo. Wewe sijui mwalimu, huyu askari polisi, mtatoka leo. Achana na huyo askari, achana na huyo askari. Yule dada asimngoje Bwana kwa subira, akamkataa yule jamaa. Akamkataa yule jamaa. Yule jamaa na graduate pale akaajiriwa na UN. Yuko Nairobi mpaka leo ninavyokuambia, yuko Nairobi. Maisha yake ni ya huko, mshahara mzuri. Yule dada mpaka leo hajaolewa. Niache hapo. Mtu asipojifunza kungoja uwepo wa Mungu atatafuta mbadala, atatafuta mbadala. Kwa hiyo si kila anayengoja anafika kwa salama, bali anayengoja kwa subira ndiye anavuka hadi kwenye ushuhuda. Sasa Daudi anatufundisha kuwa subira sio kupoteza muda. Subira ni sehemu ya mpango wa Mungu. Kungoja kwa subira ni sehemu ya mpango wa Mungu. Nakumbuka vizuri, huyu tunamwangalia Daudi. Daudi alipakwa mafuta kama mfalme, lakini ilibidi angoje kwa muda mrefu kukalia kiti. Hakuketi kwenye kiti wakati huo huo. Akaanza kufukuzwa na Sauli, anatishiwa maisha yake, amekoswa koswa kuuawa mara kadhaa. Alikimbilia jangwani huko. Lakini alipopata nafasi ya kumuua Sauli, Daudi hakufanya hivi. Angeweza kusema sasa ndio nafasi yangu kukaa kwenye kiti imefika, namuua huyu Sauli. Lakini hakufanya hivyo. Alimngoja Bwana kwa subira mpaka Mungu alipomuondoa Sauli mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingelikuwa hana subira, amepata nafasi mara mbili za kumuua Sauli, lakini hakufanya hivyo. Leo wanasiasa wanavyopinduana kila leo na kuuana, hawana subira. Mwenzake kakalia miaka 5 tu, basi asubiri miaka 5 ishe waende wakapambana, anasema hapana, piga risasi huyo. Hapana, pindua huyo. Hakuna subira ya kumngoja Mungu aliye hai. Yaani ukiwa hauna subira, mimi nakwambia utavuruga ndoa yako. Ukiwa hauna subira utaharibu maisha yako. Ukiwa hauna subira utaliharibu taifa la Mungu aliye hai. Ukiwa hauna subira hutaweza kuishi na wenzako, kwa sababu kila atakayekukosea huna subira, utataka kumuua. Kila anayekusema vibaya hutakuwa na subira, utataka kumwangamiza. Kila anayekufanyia hivi utakuwa huna subira, utataka kumfukuza kazi. Utakaa na nani? Utaishi na nani? Lazima tujifunze kumngoja Bwana kwa subira. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa subira huonyesha imani na tegemeo kwa Mungu. Muda wa Mungu ni sahihi zaidi kuliko kitu kingine chochote. Unapokuwa na subira, maana yake unaonyesha kwamba unamwamini na kumtumaini Mungu aliye hai. Kwa sababu kama nilivyosema, Mungu hafanyi kazi kwa haraka ya wanadamu. Never, never. Ndio maana kwenye Waebrania 10:36 anasema tunahitaji saburi ili tupate ahadi, tupate ushindi. Unapokosa saburi unapoteza ushindi, unapoteza ahadi Mungu alizokuahidi. Sasa basi, kuna mambo ya kujifunza hapo, nilikuwa nakuwekea msingi tu. Kuna mambo ya kujifunza katika vifungu vyetu hivi vya maneno Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba subira ni ulinzi. Subira ni ulinzi. Unapokosa subira unakuwa umepoteza ulinzi, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye huduma, iwe kwenye maisha yako mtoto wa kike, iwe kwenye maisha yako mtoto wa kiume. Unapokosa subira ujue umepoteza ulinzi wako, kwa sababu subira ni ulinzi. Subira ni ulinzi unaokulinda.
Ya roho ya kukata tamaa. Kama huna subira, roho ya kukata tamaa itaingia kwa haraka sana. Na ikishaingia roho ya kukata tamaa, unasema mimi mwanaume huyu basi haiwezekani tena, haiwezekani. Kinachofuata tuachane. Mimi mwanamke huyu basi, inayofuata tuachane. Kanisa hili mimi basi ninaondoka naenda mahali pengine. Shida ni nini? Shida sio kanisa. Shida sio shida, wewe umekosa ulinzi. Kwa nini umekosa ulinzi? Kwa sababu hauna subira. Ningekuwa mimi ndio wewe moyoni mwangu, ningeweza kumwambia Mungu, naomba unipe subira, naomba unipe subira. Mfano niliyokutolea Yesu. Yesu alipata ulinzi dhidi ya kupotoshwa na shetani kwa sababu alikuwa na subira. Akamwambia, mimi kuliko nikuabudu wewe, ngoja nimsubiri Baba kwa majira yake atafanya. Lakini kwamba eti nipate mafanikio ya haraka haraka nikusujudie wewe, haiwezekani. Haraka yangu ndio uangamivu wangu. Mimi nitamngoja Baba kwa subira ili anipatie kwa wakati wake. Kwa hiyo Yesu alipata ulinzi na huduma yake ikawa salama. Kuna huduma nyingi sana zimeharibika kwa sababu gani? Wachungaji tumekosa subira. Unataka tu kanisa umeanza leo, kesho liwe na watu wamejaa mpaka kule. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima Mungu akutengenezee tabia, tabia. Kuna siku utaabudu na mtu mmoja, kuna siku utaabudu na wawili, kuna siku utaabudu na 20, kuna siku utaabudu na 10. Mungu anakutengeneza. Mungu anakutengeneza. Lakini kama hauna subira, ndio wale wanaambia unataka kanisa likue, sisi twende tukupeleke mahali fulani bwana, twende tukupeleke mahali fulani. Unakwenda sasa kuchanganya mizimu na kila. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Kama wana wa Israeli walisema, tunajua wewe ndio mwenye uwezo wa kuleta mvua, hujaleta mvua, sisi hatuendi mahali pengine popote. Wewe ndio mwenye uwezo wa kuleta watu hapa Portland, hujaleta, sisi tutahubiriana hivi vitu tulivyo, hivi tulivyo, hivi tulivyo. Hatutafanya kingine chochote, tutakungoja Bwana kwa subira. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Daudi asingekuwa na subira, angekata tamaa, angevuruga hali ya Mungu kumuinamia na kumkaribia, kwa sababu anasema nalimngoja Bwana kwa subira, Bwana akamsikia kilio chake akamuinamia. Kwa hiyo kama asingekuwa na subira, maana yake angekata tamaa. Kama angekata tamaa, angepoteza nafasi ambayo Mungu alimuinamia, akamsikiliza, akajibu maombi yake, angepoteza hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana subira. Lakini yeye anasema nalimngoja Bwana kwa subira, alafu akaniinamia, akasikia kilio changu, alafu akamtendea. Sasa subira ilikuwa inamsukuma Daudi kuendelea kumtumaini Mungu hata kama hali haipromise, hata kama hali haionyeshi matumaini. Subira ilikuwa inamsukuma Daudi kumtumaini Mungu na kumpendeza Mungu hata kama haoni matokeo au unafuu katika hali anayopitia. Subira ilimlinda Daudi dhidi ya maamuzi ya haraka na maamuzi mabaya. Subira ilimzuia kuchukua maamuzi yake binafsi. Subira ilikuwa inamwambia Mungu yuko kazini hata kama wewe huoni. Usifanye uamuzi wa kwako. Yesu Getsemane ni kama alikuwa anataka kufanya maamuzi yake. Bwana Baba, haya maumivu ni makali sana mimi lakini alipogundua akapata subira ya kumngoja baba yake. Akasema sio kama nitakavyo mimi, japo nipo kwenye mateso haya, lakini ninachoomba ni subira tu ya kukungoja wewe katika hali hii ya mateso. Biblia inasemaje? Mungu akamwagizia malaika zake wakamtia nguvu. Ndio maana kwenye Isaya 40 mstari wa 31 anasema bali Yao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unapomngoja Bwana huwa kuna hali ya kuchoka, huwa kuna hali ya kuzimia. Kwa hiyo unachohitaji, hitaji lako kubwa sio kukata tamaa. Hitaji lako kubwa ni kutafuta nguvu kutoka kwa Bwana. Ndio maana Yesu alipochoka pale Getsemani hakukata tamaa, alimngoja Bwana kwa subira. Mungu akamwagizia malaika wakamtia nguvu. Hapa Isaya anasema wamngojeao Bwana hitaji lao kubwa ni kupata nguvu ili waendelee na safari. Unachohitaji kwenye hiyo ndoa sio kutoka, unahitaji nguvu ya kumngoja Bwana uendelee na safari. Unachohitaji sio kuacha hiyo kazi wakati mwingine. Unachohitaji ni Mungu akupe nguvu ya kuendelea ili uweze kumuona yeye akitenda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuna huo utayari wa kumwambia Bwana, nimechoka, nimechoka, naomba nitie nguvu, naomba, nimechoka. Mungu wetu anasema wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, alafu watapanda juu kama tai. Kuna watu ndugu zangu wana haraka ya kupata pesa, Matokeo yake wanaingia kwenye njia haramu. Kuwa na haraka ya kupata pesa, lakini fanya kazi halali. Kuna watu wana haraka ya mafanikio, kwa sababu hiyo wanapita shortcuts, kudhulumu watu, kunyonga watu, kupora hivyo. Kuna watu wana haraka ya kujibu, matokeo yake wanatukana watu na kukashifu watu. Kuna watu wana haraka ya kufanya maamuzi, matokeo yake wanavunja ndoa na vitu vya namna hiyo, baadaye wanajutia maamuzi yao. Kuna watu wana haraka ya kufanya mambo tofauti tofauti, lakini Daudi anasema alimngoja Bwana kwa subira. Hana alipokuwa hana mtoto alimngoja Bwana kwa subira. Simeoni kwenye kitabu cha Luka alimngoja Bwana kwa subira mpaka Yesu alipozaliwa namna hii, ndipo akamwambia Mungu kwamba sasa unaweza ukamruhusu mtumishi wako aondoke kwa sababu nimeuona wokovu wako. Glory be to God. Hilo lilikuwa jambo la kwanza tunalojifunza kwamba subira ni ulinzi. Hauna subira, ujue hauna ulinzi, hauko salama, hauko salama. Jambo la pili tunalojifunza ni kutokata tamaa unapokuwa katika magumu. Unapokuwa katika magumu, kutokata tamaa unapokuwa katika magumu. Kutokata tamaa unapokuwa katika magumu. Ile ile Zaburi ya 40 mstari ule wa pili anasema akanipandisha toka shimo la uharibifu. Nisikize kwa makini. Toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani. Kuna vitu viwili hapa Daudi anavieleza, viwili vitatu. Anataja shimo la uharibifu, alafu anataja udongo wa utelezi, alafu anataja mwamba. Anataja mwamba. Kwa hiyo mtunga Zaburi alikuwa katika shimo la uharibifu. Sasa wakati ule wa Agano la Kale anapozungumzia shimo, maana yake kwenye ardhi walikuwa wanachimba mashimo na wakati mwingine yalikuwa yana maji. Yeremia watu walipokataa kusikiliza ujumbe wake walimtumbukiza kwenye hilo walikuwa wanaita birika, walimtumbukiza kwenye hilo shimo. Kwa hiyo Daudi kwa matatizo aliyokuwa anayapitia, magumu aliyokuwa anapitia, akawa anaongea lugha ya picha sasa, kwamba alijiona yuko kama kwenye shimo linaloharibu maisha yake. Inawezekana hata wewe leo uko kwenye shimo la ugonjwa, uko kwenye shimo la kukataliwa, uko kwenye shimo sijui la namna gani ambalo unaona linaharibu future yako, Linaharibu maisha yako. Daudi ndivyo alivyojiona. Anasema alikuwa kwenye shimo la uharibifu. Lakini jambo la pili anasema hilo shimo halikuwa tuna uharibifu, lakini lilikuwa na udongo wa utelezi. Udongo wa utelezi. Maana yake nini? Kila akijaribu biashara hii ameteleza, amerudi pale pale. Kila akijaribu hiki hakiendi, amerudi pale pale. Kila akifanya hivi amerudi pale pale. Anang'ang'ana kutoka kwenye ulevi, hawezi. Anang'ang'ana kuacha zinaa, hawezi. Kila msichana ni wa kwake tu, kila nini wa kwake tu. Maendeleo hana, kwa sababu kila akipata hela inaishia huko tu. Muulize una nini? Hamna kitu. Kwa sababu gani? Yuko kwenye shimo la uharibifu na udongo wa utelezi. Labda ningetumia lugha ya sasa, unakuta mtu aidha ameoa au hajaoa, ni kijana, lakini limekaa kwa mshangazi, kwa mshangazi. Kila likitaka kutoka anateleza tu hapo hapo, anarudi hapo. Kila likitaka, wewe bwana, si umeoa wewe vipi? Lakini linateleza tu, halitoki kwa huyo mshangazi, limeshika namna hii, limeshika. Hutatoka hapo mpaka Mungu aingize neema yake. Kwa nini? Ulijiingiza. Ulijiingiza. Na hayupo mwanadamu wa kukusaidia mpaka utakapomlilia Mungu kwa kweli. Sio kumlilia Mungu tu kwa sababu unataka akutoe hapo alafu uachane naye. Hapana. Mungu ni Mungu anayetaka tutembee naye kwenye maisha yetu yote. Kwa hiyo unalia tu, Mungu, nitatokaje kwa huyu mshangazi? Eti akutoe hapo alafu Mungu anamwambia kaa kwa huyo huyo mshangazi mpaka ukome. Mpaka ukome. Si ndio ulichokuwa unakitaka? Endelea kukaa kwa huyo mshangazi. Ndio lugha mnayoielewa sasa hivi, ndio lugha mnayoielewa. Kwa hiyo anapaparika huko na huko, hatoki. Mungu anamwambia koma, ukomae. Na mshangazi unajua bwana, kila nikipata pia lete, lete, lete. We pesa za nini? Lete. Weka pale. Linatoka mifuko mitupu tu. Baba yake analia kijijini huko, mama yake analia, hawezi kutuma hata ndururu. Shida ni nini? Mshangazi. Shimo lenye utelezi. Toka kwenye huyo mshangazi in Jesus name. Neema ya Mungu ikuchomoe mahali hapo. Sasa kama mishangazi ipo inanilaani kule, ndio Bwana wewe hutaki sisi tule. Hakuna. Toka, Mungu amchomoe huyo hapo. Tafuta njia halali. Glory be to God. Glory be to God. Lakini inawezekana uko kwenye shimo la ulevi, la ulevi. Kila unachopata lazima kiende kwenye pombe, pombe, kabla hujamkumbuka Mungu. Umeng'ang'ana we, umeshindwa. Nakwambiaje, we sio wa kwanza. Daudi anatuambia alikuwa kwenye shimo la utelezi. Umepambana we na maroho na manini ya huko kwenu ya mizimu na nini, uchawi, ushirikina, unajikuta tu unaangukia kule kule. Shimo la uharibifu linaharibu maisha yako. Hilo shimo la ushirikina hilo litaharibu maisha yako. Shimo la uchawi na mambo ya giza litaharibu maisha yako. Shimo la chuki nani litaharibu maisha yako. Ni shimo la uharibifu, ni shimo la uharibifu, ni shimo la uharibifu. Hii inaonyesha kwamba hakuna namna sisi wanadamu tunaweza tukajitoa wenyewe kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wa utelezi. Hakuna, hakuna, isipokuwa mpaka uwe na kilio cha kweli, sio kile kilio cha Esau kile. Kesho anatamani hii nitoe kutoka mshangazi, anatamani mshangazi. Sio kilio cha namna hiyo, sio hicho. Yaani hicho Mungu atakuacha mpaka ufie hapo, kama nzi kwenye kidonda. Nzi akikaa kwenye kidonda hata fanye mpaka fanye unamuulia pale pale, utakufia hapo usipoangalia. Ninakwambia, niko kwenye madhabahu hii, utakufia hapo. Neema ya Mungu ikutoe hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Toka usifie kwenye hiko kidonda, utakufia hapo. Neema ya Mungu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Imefunuliwa. Swala ni la kwako. Ukiwa mkaidi juu ya neema ya Mungu, Mungu afanye nini sasa? Mungu afanye nini? Na yeye kashaachilia kila kitu. Swala ni la kwako. Utaki, mwanangu amefundisha hapa utayari. Huna utayari? Sawa. Mungu afanye nini sasa? Afanye nini?
Maandalio ya moyo ni ya kwako. Jawabu tu linatoka kwa Bwana. Wewe hutaki, huna utayari, unataka kufia kwenye kidonda. Mungu anaambia kufia hapo. Lakini sio kwamba hajitoa neema yake, hapana. Neema yake imetolewa kwa kila itakaye, kila itakaye. Hata shimo sio mwisho wa maisha yako. Yuko Mungu mwenye uwezo wa kututoa kwenye mashimo ya uharibifu. Haleluya kwa mwana kondoo. Alimtoa Danieli kwenye shimo la uharibifu. Alimtoa Yusufu kwenye shimo la uharibifu. Alimtoa Yeremia kwenye shimo la uharibifu. Alimtoa Yesu kwenye kaburi ambalo ni shimo la uharibifu. Walijua walipomtumbukiza kwenye shimo wamepoteza matumaini yake. Mimi nakwambia hata kama shetani amekusokomeza hilo shimo la mshangazi, oh, lipo matumaini kwa Mungu aliye hai. Yapo matumaini kwa Mungu aliye hai kwamba ana uwezo wa kukuchomoa hapo, na ukichomoka namna hii watu watakuuliza, ah, mwanangu umetoka tokaje pale? Hata mimi sijui. Nachojua ni neema ya Mungu aliye hai ndiyo iliyonitoa mahali pale. Haleluya kwa mwana kondoo. Yuko wapi mtu mmoja anayenisikia hapa, anayenisikia kwenye social media, amezama kwenye shimo, analia, kila akitaka kutoka anateleza. Nataka nikwambie namna hii, iko neema mchana wa leo Mungu anaituma namna hii kwenye moyo wako. Ni neema ya kukutoa mahali ulipokwama, ni neema ya kukutoa kwenye hilo shimo la uharibifu. Ujana wako usiharibike, umama wako usiharibike, utumishi wako usiharibike. Mimi nakwambia ni mpaka utakapokuja kwa Mungu aliye hai. Liko tumaini kwa Mungu aliye hai. Kama aliweza kumtoa Yesu kwenye shimo la uharibifu, ana uwezo wa kukutoa na wewe. Kama alimtoa Yeremia kwenye shimo la uharibifu, ana uwezo wa kukutoa na wewe. Kama alimtoa Yusufu, ndugu zake walisema tumeshammaliza huyu, tumbukiza kwenye shimo, lakini alimtoa, ana uwezo wa kukutoa na wewe kwenye shimo la uharibifu. Glory be to God. Mungu alipomtoa katika shimo la uharibifu Daudi, Biblia inasema akamsimamisha katika mwamba. Anasema akanisimamisha katika mwamba. Akamsimamisha katika mwamba. Mwamba unamaanisha mahali pa usalama. Akamweka mahali pa usalama, akamweka mahali pa uhakika, mahali pa uthabiti wa maisha yake. Mungu akikutoa kwenye ukahaba hawezi kukurudisha huko. Atakuweka chini ya mchungaji Undole ufundishwe neno, kwa sababu neno ndiyo mwamba. Neno ndiyo mwamba. Hutaki neno, umetaka maangamizi, lakini utakaa chini ufundishwe neno ili uweze kuwa mwamba, usirudi tena kwenye shimo la uharibifu. Lakini hutaki neno, unakataa kwa hasara yako wewe mwenyewe. Hutaki ibada, unakataa kwa hasara yako wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna namna, hakuna namna Mungu atakusimamisha miguu yako mwambani isipokuwa umekuja kwenye neno lake. Glory be to God. Glory be to God. Enzi hizo, nyimbo zetu za enzi hizo, kwa sababu nimejificha kwenye mwamba, mwamba huu siyotikisika, nimejificha kwenye mwamba. Mashangazi hawezi kukuona. Sijui wale hawezi. Umejificha kwenye mwamba, umejificha. Watoto wangu wa kiume, Mungu awalinde, Mungu awalinde na mishangazi. Mungu awalinde. Kataa, kataa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye rohoni, mtu aliye rohoni, lishangazi likiwa tangu kule analiona kabisa, tangu kule analiona, anasema yeye, hapa sipiti, hapa napita huko. Ujue huyo mtu anamcha Mungu, yuko rohoni, yuko rohoni. Glory be to God. Glory be to God. Na mishangazi ya siku hizi sio mpaka ukutane nayo njiani hivi. Yanakuja kwa njia ya simu, kwa njia ya simu. Hey, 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 block. Mwambie nimeona toka mbali, block kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu subira ni ulinzi. Mwambie Bwana nakusubiri kwa subira na kungoja kwa subira, maana anakuwekea ulinzi namna hii. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atakujenga katika neno lake, na mtu aliyetolewa katika shimo, Mungu atampa kiu ya neno, kiu ya neno. Na huu kiu ya neno, kwa sababu neno ndio mwamba, ndio mwamba. Anasema kwenye ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Mtu anayelisikiliza neno lake na kulitenda ni sawasawa na mtu au kijana au mtumishi aliyejenga maisha nyumba yake kwenye mwamba.
Anasema mafuriko yatakapokuja, pepo zitakapovuma, mambo yatakayopiga, hiyo nyumba haitabomoka. Ndio maana nataka nikwambie kijana, mama, sijui nani uko hapa, maisha yako hayako kwenye neno, kuna mafuriko yanakuja yatakusomba. Maisha yako kama hayako kwenye mwamba wa neno la Mungu, dhoruba ni nyingi huko duniani zitakupeleka, zitakupeleka. Lakini Mungu anapotutoa kwenye mashimo hatuachi hivi hivi, anatuweka kwenye mwamba, alafu anaimarisha, nasema hatua zetu anaziimarisha. Hakuna mtu atatutikisa, hakuna. Lakini jambo la tatu tunalojifunza hapa ni ushuhuda mpya. Ni ushuhuda mpya. Wewe andika hivyo, ushuhuda mpya. Ushuhuda mpya labda tunaweza tukasema ni shukrani au utukufu kwa Mungu. Unaweza kuongeza namna ushuhuda mpya au shukrani na utukufu kwa Mungu. Mungu akisha kutoa kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wa utelezi, anakuweka miguu yako mwambani, manake usitikisike na kuyumba tena. Alafu anaweka wimbo mpya kinywani, kinywani. Kwa kuwa umepata sasa uzoefu wa neema ya Mungu. Wimbo unatoka moyoni, hautoki mwilini. Naambia Bwana, umenipigania, umenitetea, umefanya hivi na hivi, ningekufa mimi, ningezama pale. Wimbo mpya unayotoka moyoni. Kama hujaona Mungu amekutoa kwenye hatari, kama hujaona Mungu amekupigania, wewe huwezi kuwa na wimbo mpya, huwezi. Sifa ambazo Rose leo anampa Mungu ni tofauti na alizompa Jumapili iliyopita. Kwa sababu gani? Aliona Mungu alichomfanyia ni kama vile amemsimamisha miguu yake mwambani, angeweza kuteketeza na watoto, lakini Mungu amemsaidia, amemweka miguu yake mwambani na ameweka wimbo wa sifa kinywani mwake kwamba Bwana, ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Imewezekanaje vitu viungue, watoto wabaki? Imewezekanaje kama sio wewe Mungu wangu? Mimi nakwambia hapo ni sifa zinazotoka moyoni, kwa sababu miguu imeshawekwa kwenye mwamba, alafu Mungu anaweka sifa moyoni zinatoka kwenye kinywa namna hii. Glory be to God. Hujapita kwenye mazingira hayo, hujajua kumsifu Mungu. Mimi nakwambia hujajua. Ndio maana hata vijana wakiimba hapo unaona kabisa wimbo ni mtamu, lakini mtu kakaa pale chini kama kagongelewa misumari, eti anasubiri waimbaji ndio mwambie simama ucheze na sisi. Wewe hujajua wewe utamu wa Yesu Kristo. Yaani wimbo ukiwa mtamu huangalii kushoto nani, kulia ni nani. Umesimama peke yako, yaani unamtukuza Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ukitaka uondo wa ngoma, ingia ndani ucheze, ingia ndani ucheze, ingia ndani ucheze. Ukielewa utendaji kazi wa Mungu aliye hai, saa ya sifa, huwezi kukaa kama umegongelewa misumari hapa, haiwezekani, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hubadilisha kilio kuwa ushuhuda, kilio kuwa ushuhuda. Ndio maana ukiangalia Kutoka ile 15, wana wa Israeli walipopitishwa kwenye bahari ya Shamu, waliimba wimbo wa sifa, waliimba wimbo wa sifa. Hana alipopata mtoto kwenye Samueli wa kwanza 2:1 mpaka 10, aliimba wimbo wa sifa, aliimba wimbo wa sifa. Aliimba wimbo wa sifa. Mariamu kwenye kitabu cha Luka 1:46 mpaka 50, alipoambiwa amepata neema na kupata ujauzito kwa njia za kimungu, alimtukuza Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Kuna wimbo mmoja wa sifa huo nisingependa tuuache, nisingependa tuuache. Unanifundisha sana na mara nyingi huwa narudi pale kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 14. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 14. Yaani waimbaji mnapaswa sana kusoma haya mambo na kumtolea Mungu kitu pale. Anasema mstari wa 9 anasema, nao waimba wimbo mpya. Yesu, weka wimbo mpya kinywani mwako, wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu.
Wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Nikaziona, nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara na elfu mara mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Nalisikia kasoro wewe tumenyamaza kimya. Nalisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wasema amina, amina. Na wale wazee waanguka wakisujudu wakisema amina, amina. Yuko wapi mtu wa Potters anaelewa sifa za Mungu wetu atakayemwambia Bwana mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu roho za kila aina, watu wa kila mahali. Ah, glory be to God. Jambo la nne tunalojifunza hapa, ushindi wako ni somo pia kwa wengine. Usijiangalie wewe peke yako. Ushindi wako ni somo kwa wengine. Mungu anaweza akakutumia wewe kama shamba darasa. Kama shamba darasa. Ushindi wako ni somo kwa wengine. Anasema mstari ule wa 3 pale, wengi wataona, mpaka wa 4 kule, watamtumaini Bwana. Wengi wataona, watamtumaini Bwana. Wengi wataona, watamtumaini Bwana. Kusubiri kwako si kwa ajili yako wewe tu peke yako. Hapana. Ni njia ya wengine kumjua Mungu kupitia maisha yako. Huna subira, ni mtu wa kukurupuka tu na hasira hasira na maamuzi yasiyo na heshima kwa Mungu, maamuzi yasiyo na heshima kwa viongozi wako. Sasa watu watajifunza nini kwako wewe kama mwana Potters? Watu wajifunze nini? Watoto wako watajifunza nini wewe kwako kama baba, kama mama, kama huwezi kungoja, huna subira? Wanasiasa wanaochipukia watajifunza nini kwako wewe mwanasiasa mkongwe usiyeweza kungoja kwa subira? Huyu kama hivi umemmaliza, huyu kama hivi sio umefanya hivi, huna subira. Unawafundisha nini wanasiasa walio chini yako? Wewe mchungaji unawafundisha nini hao wanao kama huwezi kungoja na kuwa na subira? Wewe mwana praise unawafundisha nini wenzako kama wewe huna subira ya kumngoja Bwana? Unawafundisha nini watumishi wanaochipukia? Kwa sababu wewe ni mfano kwa wengine, mimi ni mfano kwa wengine, wewe ni mfano kwa watu wa mataifa. Anasema wengi, sio wachache, wengi wataona na kuogopa, alafu watampa Mungu heshima, watamtambua Mungu wetu kwamba ni mkuu, watamtukuza. Glory be to God. Ushuhuda wa wazi wa kazi ya Mungu katika maisha yetu huamsha imani kwa wengine na kuwavuta wengine waje kwa Mungu aliye hai. Pointi ya mwisho ya tano, jambo tunalojifunza hapa kwenye hiki kisa ni baraka ya kungoja kwa subira. Iko baraka katika kungoja kwa subira. Mstari ule wa 4 anasema heri mtu yule amtegemeaye Bwana, amtegemeaye Bwana, wala hawageuki wenye kiburi na waongo. Hawageuki wenye kiburi na waongo. Baraka zinakuja kwa mtu tu anayemtegemea Mungu, na mtu anayemtegemea Mungu ni mtu ambaye anaonyesha kwa dalili za kumngoja Bwana akiwa na subira, akiwa na subira.
Heri anayesubiri mpaka mwisho. Heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Baraka iko kwa wale wanaodumu, wasiokata tamaa, wanaomtegemea Mungu hadi mwisho. Ndiyo maana kukata tamaa mapema kunaweza kukutoa kwenye mpango wa Mungu, kukutoa kwenye mpango wa Mungu na kukufanya uchague njia za haraka lakini zisizo sahihi. Usiharibu kesho yako kwa sababu ya uchovu wako wa leo. Usiharibu kesho yako kwa sababu ya uchovu wako wa leo. Yuko Mungu anayeweza kutupa nguvu akaturejuvenate. Subira ni ufunguo wa kuona hatua ya Mungu anayochukua kwa wakati wake na kwa majira yake, kwa majira yake. Kwa hiyo mambo haya matano haya ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ametoka huyu bwana kwenye shimo la utelezi, udongo wa utelezi na shimo la uharibifu, lakini amewekwa miguu yake mwambani, amewekwa wimbo wa sifa kinywani, lakini tunazishuhudia baraka za Mungu aliye hai kwa mtu anayengoja kwa subira. Anasema watu huyu mtu ni mtu aliyemtumaini Bwana wala hakuwageukia watu wenye kiburi. Watu wenye kiburi ni watu gani? Watu wenye kiburi ni watu wanaoshindwa kumngoja Bwana. Wanajitumainia wao wenyewe kwa uwezo wao, kwa akili zao, kwa nguvu zao, kwa nguvu zao. Wanafikiri wao ndio chanzo cha salama yao, chanzo cha salama yao, badala ya kumtegemea Mungu aliye hai. Wanajiona bora kuliko wengine, bora kuliko wengine, wanajiona bora kuliko wengine. Mtunga Zaburi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu mimi utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye nitakayemngoja na kumsubiri. Ndugu zangu, hali ya kukata tamaa inatuondolea uwezo wa kumngoja Bwana kwa saburi. Zaburi ile 25 mstari wa 3, 25 mstari wa 3 anasema wakungojeao Bwana hawataaibika, hawataaibika hata mmoja, hata mmoja. Wakungojeao Bwana hawataaibika hata mmoja. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Lakini Zaburi ya 33 mstari wa 20, Zaburi ya 33 mstari wa 20 anasema nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Kwa nini tunamngoja Bwana? Kwa sababu yeye ndiyo msaada wetu na ngao yetu. Fedha zinaisha, watu watakuacha, mambo yataharibika, lakini sisi tunamngoja Bwana kwa sababu yeye ndiyo ngao yetu na msaada wetu. Zaburi 130 mstari wa 6 anasema nafsi yangu yamngoja Bwana kuliko vile walinzi waingojeavyo alfajiri, waingojeavyo asubuhi. Napenda mambo haya sana. Nafsi yangu inamngoja Bwana kupita vile ambavyo unajua mlinzi anavyoingojea alfajiri. Jamani, kutakucha saa ngapi? Anasema ndivyo mimi nafsi yangu inavyomngoja Bwana, nafsi yangu inavyomngoja Bwana. Isaya 25 mstari wa 9, nakupa tu nyongeza hii sasa, nyongeza tu napomaliza. Anasema 25 mstari wa 9, katika siku hiyo watasema huyu Mungu wetu ndiye tuliyemngoja, naye atusaidie. Glory be to God. Kwa sababu wamngojao Bwana hawataaibika. Saa Mungu anatokeza sema, huyu ndiye niliyemngoja kwenye ndoa yangu, huyu ndiye niliyemngoja kwenye huduma yangu, huyu ndiye niliyemngoja kwenye maisha yangu, na yeye amejitokeza. Unaanza kumwabudu na kumwinua Mungu aliye hai. Glory be to God. Napomaliza nimalize na lile andiko la kwa Habakkuk. Habakkuk alilia sana kwa sababu alikuwa kwenye hali ya kutokungoja. Mambo hayaendi, wenye haki wanauawa, haki haipatikani, wanasheria wote ni wala rushwa. Anasema haki ikipatikana inapatikana ikiwa imepotoka. Kwa hiyo Habakuki akawa anamlilia Bwana, ameshindwa kumngoja Mungu aliye hai. Mungu anamwambia, ninamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi alafu isubiri. Maana yake nini? Maana yake ingoje, ingoje, Itatimia kwa majira yake, itatimia kwa majira yake. Ndipo Habakuki anasema miti isipochanua, mazao yasipotoa matunda yake, mashamba yakikauka, makundi ya ng'ombe yakiteketea, anasema lakini mimi nitamngoja Bwana Mungu wa wokovu wangu. Kwa nini? Kwa sababu ameshajua tumaini lake linatoka kwa Bwana. Yuko wapi mwana Potas? Inawezekana umekata tamaa mchana wa leo, unasema mchungaji, nimeshindwa, siwezi kungoja tena, siwezi kusubiri tena. Nataka nikuambie namna hii, unachohitaji sio kukata tamaa, unachohitaji ni nguvu kutoka kwa Mungu aliye hai, ili akupe neema ya kuendelea mbele. Mungu yuko tayari kuachilia neema yake, kuachilia neema yake. Akakupa neema kama alivyompa Habakuki, kiasi kwamba wimbo wa Habakuki ukageuka, maneno ya Habakuki yakageuka, sio yale ya kukata tamaa tena. Akasema mimi haijalishi hali itakuwaje, nitamsubiri Mungu Bwana wa wokovu wangu. Haijalishi mume wako amebadilika tabia yake, lakini wewe msubiri Mungu aliye hai. Haijalishi kwamba mkeo hajabadilika vile unavyotaka wewe, lakini nataka nikupe shauri mchana huo leo. Msubiri na mtumaini Mungu aliye hai. Wewe andika hiyo njozi kwamba Bwana, leo tarehe hii ninaandika, msaidie mme wangu aache ulevi, msaidie mke wangu atoke kwenye hili, alafu isubiri hiyo njozi kwa majira na wakati uliokusudiwa na Bwana. Mungu mwenyewe atadhihirisha uweza wa neema yake, atakutoa kwenye shimo la uharibifu, alafu ataiweka miguu yako mwambani. Alafu atatia wimbo wa sifa kinywani mwako. Ukimwangalia mumeo namna hii unasema ninaiona kazi ya Mungu aliye hai. Ukimwangalia mtumishi wako namna hii unaambia haya ndiyo majibu ya maombi yangu, ninayaona kwa watoto wangu, ninayaona kwenye taifa langu, ninayaona kwa mume wangu. Usichoke wala kukata tamaa. Ndio maana mimi kama mchungaji wenu, sijamkatia tamaa mtu awaye yoyote. Nazijua wengine tabia zenu zinaudhi, zinatia hasira, zinatia kinyaa, lakini unafika mahali namwambia Mungu, ninaamini katika uwezo wako, kwamba una uwezo wa kumbadilisha, kwamba una uwezo wa kumbadilisha. Ninaomba neema ya Mungu aliye hai ikufuate mahali ulipo, ikufuate mahali ulipo, ikufuate mahali ulipo, ikufuate mahali ulipokwama, ikufuate mahali ulipokwama. Unasema mchungaji, wewe hujui tu mahali nilipokwama, nimejitahidi kwa nguvu zangu. Nasema ni sawa, lakini yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Usitafute msaada kwa mtu awaye yoyote, tafuta msaada kwa Mungu ninayemtambulisha mchana huu wa leo ya kwamba ni Mungu wa neema. Alimtoa Yesu kwenye shimo la uharibifu, atakutoa na wewe. Alimtoa Yusufu kwenye shimo la uharibifu, atakutoa na wewe. Alimtoa Yeremia kwenye shimo la uharibifu, atakutoa na wewe. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Oh, ni Mungu mwaminifu, atakutoa kwenye hilo shimo kwa sababu ya uaminifu wake, sio kwa sababu ya chochote ulichofanya, lakini kwa sababu ya uaminifu wake. Oh, Mungu uliye hai, tunakulilia e Bwana mabwana kwenye madhabahu hii. Kutana na maisha ya watoto wako e Bwana. Maisha ya watoto wako yakakuletea utukufu. Maisha ya watoto wako yaliyo kwenye shimo la uharibifu, oh, yakakuletea utukufu. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Tupe wimbo utakaotupeleka mbele za Bwana. Yuko wapi mtu anayekimbilia kwenye madhabahu ya Bwana? Ungekuwa ushakuja hapa mbele, ushakuja hapa mbele, mwenye kupiga magoti sawa, mwenye kumwinulia Bwana mikono sawa. Natamani kuona mtu aliyoelewa somo hili na kusema, Bwana, iko wapi neema yako? Nimeitafuta kwa muda mrefu, nimechoka na tabia hizi, nimechoka na mambo haya, yananiondolea heshima, yananiondolea kufanikiwa kwangu. Uko wapi Mungu uliye hai? Uko wapi Mungu uliye hai? Uko wapi Mungu uliye hai? Mimina moyo wako kwa Bwana, sogea madhabahuni kwa Bwana, sogea mbele, sogea mbele, mpe mwingine nafasi anayekuja nyuma yako, sogea mbele, mlilie Mungu aliye hai. Wote tunamhitaji Mungu aliye hai. Funika macho yako kwa Bwana, muabudu Bwana. Kinywa chako kingekuwa kimeshafunuka namna hii na kumwambia Bwana umeniona, na kumwambia Bwana umeniona nilivyokata tamaa, umeniona nilivyozama, e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Nisaidie tu kunyoosha mikono yako juu. Nisaidie tu kunyoosha mikono yako juu. Yes, Lord. Nisaidie tu kunyoosha mikono yako juu. Sawa sawa na neno ambalo limepita mchana wa leo. Kuna kitu Mungu amesema na wewe mchana wa leo. Mara sata ya daraba sata rabakoria. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana unamngoja Mungu kama Daudi alivyokuwa anamngoja Bwana. Inawezekana unamsubiri Bwana. Inawezekana unamsubiri Bwana kwenye maisha yako. Unamngoja Bwana, na tumefundishwa subira ulionayo ni ulinzi inayokusaidia kukaa kwenye mapenzi ya Bwana. Subira ulionayo kwa Bwana ni ulinzi. Wao wamngojao Bwana hawatatayarika, hawataaibika, bali wataaibika wale watendao uadui. Wewe umemngoja Bwana kwa saburi, aibu yako Bwana ndiye anayechukua, maadamu umemngoja Bwana kwa subira, katika jina la Yesu Kristo. Raba, nisaidie tu kuimba pamoja na waimbaji kama ni maombi yako. Nisaidie kuimba pamoja na waimbaji kama ni maombi yako. Ndio, inawezekana umemngoja Bwana kwa sababu Watoto wako ndio karabashata kwa utulivu na kwa imani, kwa utulivu na kwa imani ya Bwana. Tunakujua unatenda, tunakujua unafanya, tunakujua unatenda, tunakujua unafanya, na ndiyo maana Bwana tunakungoja, ndiyo maana Bwana tunakungoja, wala hatuna haraka e Bwana, maana umesema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Wako wanaokungoja hapa Bwana, wanategemea nguvu mpya kutoka kwako, wanahitaji nguvu mpya, wamechoka, lakini Bwana wanahitaji nguvu mpya. Raboseketerebosayata. Ndiyo baba yetu Bwana, kuna nguvu mpya inaachiliwa ndani yako mchana wa leo. Kuna nguvu inaachilia mchana wa leo ndani yako. Anasema yeye huwapa nguvu wale waliozimia, wale waliochoka, huwapa nguvu. Ijapokuwa watachoka vijana na vijana wanaume watapotoka, lakini wale wangojao Bwana hawatachoka, watapata nguvu, watakimbia, watapiga mbio, watakimbia, wala hawatachoka, watapiga mbio, wala hawatazimia. Baba, asante. Ndio kabisa, ni kweli, ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio tumeusubiri kwa imani. Huenda Bwana amekusubiri kwa habari ya mtoto, mwingine amekusubiri kwa habari ya mke, amekusubiri kwa habari ya mume, mwingine amekusubiri kwa habari ya afya, mwingine amekusubiri kwa habari ya kazi na biashara, mwingine amekusubiri Bwana kwenye eneo la maisha yake Bwana, kwenye ndoa e Bwana, mwingine amekusubiri kwa habari ya watoto wake. Ibrahimu alikusubiri kwa miaka 25. Ibrahimu alikusubiri kwa miaka 25. Mpe Isaka, mpe Isaka. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, akiangalia ahadi ile, Bwana alikusubiri. Rabashanda rabahaya. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, Baba wako ambao mahali hapa.
Mikono yako juu na ninaomba useme na mimi maneno haya. Jambo ambalo umeambiwa unalihitaji katika kusubiri kwako ni nguvu mpya katikati ya kuchoka, ni nguvu mpya katikati ya kukata tamaa, nguvu mpya ya kusubiri ule wakati wa Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 4:4, ulipotimia utimilifu wa wakati, Bwana alimtuma mwana Yesu Kristo azaliwe na mwanamke, kwa sababu huo ulikuwa utimilifu wa wakati. Katika utimilifu wa wakati, ukamilifu wa wakati, ndio Bwana anaileta ahadi yake kwako, ndio Bwana anatimiza ahadi yake kwako. Unachohitaji ni nguvu mpya ndani yako, nguvu mpya ndani yako ya kungoja majira ya Bwana, ya kungoja majira ya Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo nimejua ninachohitaji katikati ya kungoja kwangu na kusubiri ni nguvu mpya, ni nguvu mpya, ni nguvu mpya. Nimetambua ya kwamba ninachohitaji katikati ya kusubiri huku kwa muda mrefu ni nguvu mpya. Nimesubiri maisha yangu yabadilike, nimechoka, nimesubiri kazi yangu ibadilike, nimechoka, lakini Bwana nimetambua ninahitaji nguvu mpya, ninahitaji nguvu mpya. Baba, Baba, mchana wa leo, mchana wa leo, achilia nguvu mpya ndani yangu, achilia nguvu mpya ndani yangu ya kusubiri majira na wakati wako, ya kusubiri majira na wakati wako. Baba, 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 achilia nguvu mpya ndani yangu, maana ni kweli nimechoka, nimeona hali hii haijabadilika kwa muda mrefu. Ni kweli inawezekana nimefunga, ni kweli nimeomba sana, ni kweli nimetoa sadaka, lakini Bwana hali hii haijabadilika. Mchana wa leo, mchana wa leo umeniambia nikungoje kwa subira, na katikati ya subira ninahitaji nguvu zako Bwana, ninahitaji nguvu zako Bwana. Baba, Baba, achilia nguvu mpya ndani yangu, achilia nguvu mpya ndani yangu. Hebu mwambie tu Yesu kwa dakika moja, Baba, achilia nguvu mpya ndani yangu. Biblia inasema wakati Yesu Kristo yupo pale Getsemane, amechoka, ana maumivu makali, ana huzuni ya kuukabili msalaba ulio mbele yake, akamwambia Baba, oh, kikombe hiki, njia hii niendeayo, kikombe hichi ni kizito sana, siwezi kunywa peke yangu. Baba, ninaomba Bwana, kikombe hiki kiniepuke. Lakini akatambua mapenzi ya Mungu yanapaswa kutimilika hata katikati ya mazingira magumu. Akamwambia Bwana, walakini si mapenzi yangu bali yako yatimizwe. Alafu Biblia inasema malaika wa Bwana, Mungu akatuma malaika wakamtia nguvu, wakamtia nguvu. Bwana akutie nguvu mchana wa leo. Omba tu nguvu za Bwana ndani yako. Bwana akutie nguvu ndani yako, nguvu mpya, nguvu mpya. Receive the power. Rabashanda, nguvu mpya, nguvu mpya ya kustahimili hayo majaribu. Maana Yakobo anasema, wapenzi, oh, mnapaswa kufurahi katika majaribu, maana mnatengenezewa tabia ya subira, na katika subira kuna matokeo makubwa Mungu alikusudia kwenye maisha yenu. Paulo anawaambia Warumi, kazi ya dhiki ni kuleta saburi. Anasema kwa sababu mmeokolewa kwa imani kupitia Kristo Yesu Bwana, na muwe na amani na Mungu, si katika hilo tu, lakini katika dhiki pia, mkijua ya kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na saburi kuleta matumaini, na tumaini la Bwana alitutayarishe. Mwambie tu Bwana, nguvu mpya mchana wa leo kwa ajili yangu Bwana, nitembee na wewe umbali mrefu, nitembee na wewe umbali mrefu Bwana, katikati ya kuchoka huku na kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
La mwisho, ombi moja la mwisho. Najua muda unatuzuia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati mtumishi ameandika, anafundisha hapa, akaeleza kwa habari ya Habakuki. Wakati Habakuki ndani yake ana maumivu, utawala dhalimu, haki imepinduliwa, hukumu ya Mungu inapotoshwa na mambo mengi ya kuumiza katika nchi, lakini Mungu anamwambia jambo hili, Habakuki, iandike njozi, maana itatimia kwa majira yake, itatimia kwa majira yaliyoamriwa na Bwana. Iandike njozi, iandike njozi. Nataka uende mbele za Bwana mchana wa leo. Kuna njozi Bwana amekupa, kuna njozi Bwana anataka uiandike, kuna njozi ambayo Bwana anataka uiandike mchana wa leo, kwa sababu kuna majira ambayo Bwana amekusudia kuitimiza hiyo njozi. Anasema kila mtu apitaye aisome kama maji. Hebu mwambie Bwana mchana wa leo, kila njozi ambayo Bwana umeniambia niandike, ninasubiri majira yake ya kutimia kwake. Namwambia Bwana, ninaandika njozi hii mchana wa leo kwenye madhabahu hii ya kwamba iandike kwa ajili yako binafsi mchana wa leo. Inawezekana kuna njozi ambayo unaota, kuna kitu ambacho unataka Bwana afanye. Mwambie Bwana kwenye madhabahu hii mchana wa leo, ninaiandika hii njozi, ninaiandika hii njozi. Umesema kwa majira na wakati wako itatimia. Mwambie Bwana, ninakiri ya kwamba ninapoiandika njozi hii mchana wa leo ni kwa habari ya mume wangu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya kazi, kwa habari ya huduma, kwa habari ya mahusiano yangu, kwa habari ya biashara, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya familia yangu, wazazi wangu. Oh Bwana, ninaiandika hii njozi mchana wa leo na nina uhakika kwa majira yako Bwana itatimia, Bwana itatimia, Bwana itatimia, Bwana itatimia, Bwana itatimia, kwa sababu Bwana utanipa neema ya kungoja. Bwana atakutoa kwenye shimo la uharibifu na kwenye udongo wa utelezi, akusimamisha miguu yako mwambani na kuitimiza njozi uliyoiandika mchana wa leo katika jina la Yesu.
Mwabudu Mungu kwa dakika chache tunapokwenda kumaliza wimbo huu wa mwisho, ukiwa unatafakari rohoni mwako. Mwambie Mungu maneno ya wimbo huu.
Ninakuamini,
Mwambie Mungu maneno ya wimbo huu ukiwa umefunika macho yako. Ingia ndani ya moyo wako. Yes.
ninakuamini bado, ninakuamini
Yes. Jesus. Hata katika mazingira haya magumu, mwambie Bwana bado na kuabudu wewe na kuamini wewe. Yes.
bado, ninakuamini bado, ninakuamini bado, ninakuamini bado, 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 bado Yesu, bado Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Utulivu kabisa mbele za Bwana. Bado unaweza kusema kwa uthabiti wa moyo, bado nakuamini Yesu pamoja na hali ngumu ninayoipitia. Bado nakungoja Yesu pamoja na changamoto zote kwenye ujana wangu, kwenye usichana wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi wangu. Sijakata tamaa kiasi cha kwamba nikuvunjie heshima. Bado ninakuamini Bwana wangu Yesu Kristo. Inawezekana kwenye taifa letu tumekata tamaa, tumeshindwa kumsubiri Bwana kwa saburi. Watu wanaona hawapati haki zao. Watu huenda wanaona wanaonewa, wananyanyaswa. Nataka nikwambie neno moja tu. Unahitaji nguvu ya kumngoja Bwana kwa saburi. Naiona Tanzania ambayo watu watakuwa wakipata haki zao kwenye mahakama bila bughudha yoyote. Naiona Tanzania ambayo watu, kila mtu ataheshimu utu wa Mtanzania mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni njozi ambayo tunaiandika na Bwana kwa wakati wake ataitimiliza. Tusikate tamaa kwenye taifa letu. Tusilikatie tamaa taifa letu. Yuko Mungu aonaye. Tumngoje Bwana kwa saburi kwenye taifa hili. Mngoje Bwana kwa saburi kwenye ndoa yako. Mngoje Bwana kwa saburi kwenye utumishi wako. Na Mungu wa rehema, pokea neema ya Bwana mchana huu wa leo. Mwambie Bwana, napokea neema yako, napokea neema yako, napokea neema yako, napokea neema yako ya kukungoja kwa saburi. Hakuna mtu anayeweza kukupa nguvu ya kukufanya ungoje kwa saburi isipokuwa Mungu aliye hai. Zungumza na Mungu, mwambie Bwana, napokea neema yako sasa kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Ni neema yako peke yako itakayonifanya niweze kungoja kwa saburi. Watu wanaponitukana, watu wanaponidharau, watu wanaponikataa, hali inapokuwa ngumu, sielewi mbele wala nyuma. Baba Mtakatifu, nahitaji neema yako ya kunifanya nikungoje wewe kwa saburi. Nikikosa saburi, nimepoteza usalama wa maisha yangu. Nikipoteza saburi, nimepoteza usalama wa ndoa yangu. Tukipoteza saburi kwenye taifa hili, tumepoteza usalama wa taifa letu. Baba, achilia neema yako e Bwana. Mungu, achilia nguvu zako kwa Watanzania, ukatupe saburi e Bwana mabwana ya kukungoja wewe kwenye taifa hili, ya kukungoja wewe kwenye taifa hili, kwa sababu wewe ndiyo mtunga sheria e Bwana, kwa sababu wewe ndiyo mwamuzi e Bwana kwenye taifa hili, na wewe ndiyo mtawala kwenye taifa hili. Baba Mtakatifu, tunaiandika njozi hii e Bwana ya kwamba tunaliona taifa lililo salama e Bwana, tunaliona taifa lililobarikiwa na Mungu aliye hai, tunaona taifa lenye wanasiasa wanaojielewa na kumcha Mungu aliye hai, tunaliona taifa lenye mahakama e Bwana inayotenda haki, tunaliona taifa lenye wabunge e Bwana wanaotendea haki wananchi wao, tunaliona taifa lenye serikali e Bwana mabwana inayomcha Mungu aliye hai. Hii ni njozi tunayoiandika siku ya leo, tukipokea neema yako e Bwana ya kuwa watu wenye saburi katika kukungoja wewe. Yuko mwanamke mmoja e Bwana anaiandika njozi yake mchana huu leo ya kwamba Bwana anaiona ndoa yenye furaha machoni pake e Bwana. Mungu anaona watoto wake, mfalme wa wafalme, wenye kumcha Mungu aliye hai. Yuko mwanamke mmoja, yuko mtu mmoja anayeiona mfalme kesho iliyobarikiwa na wewe. Oh Baba, tunaiandika njozi hii mfalme wa wafalme, tukipokea neema inayotufanya tungoje kwa saburi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Mungu aliye hai, pokea neema ya Mungu aliye hai kutoka kwenye kiti chake cha enzi, neema itakayokufanya, itakayokuwezesha ungoje kwa saburi. Huwezi kungoja kwa nguvu zako, huwezi kungoja kwa nguvu zako, utakata tamaa, utashindwa tu, utashindwa, utashindwa. Lakini mwambie Bwana, iko wapi neema yako mchana huu wa leo? Hiyo ndiyo naitaka, hiyo neema ya kunifanya nikungoje kwa saburi. Saa ya kumngoja Bwana. Maadui wa Daudi walikuwa wanamwambia, yuko wapi Mungu wako sasa? Yuko wapi? Unapongoja maadui huwa wanakuja kukudhihaki, mlokole gani wewe? Mungu uliyemtumainia yuko wapi?
Mwambie Bwana, ninachohitaji ni neema yako tu ya kunipa nguvu ya kusonga mbele. Nisisikilize kejeli za watu, nisisikilize dhihaka za watu, nisiangalie ugumu wa mazingira, lakini neema yako yanitosha, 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 in Jesus name. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana Mungu aiachilie neema yake na kutupa sisi sote subira katika kungoja. Bwana Mungu aachilie nguvu kutoka patakatifu pake. Mungu atuagizie msaada wa neema yake kutoka patakatifu pake. Tusikate tamaa, lakini tuweze kumngoja kwa subira. Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu. Bwana akawastawishe na kuwafanikisha. Mungu wa mbinguni akawashindie, mkauone wokovu wa Bwana. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Mungu awabariki.